Fainali ya kombe la shirikisho kwa mwaka huu inafanyika katika viwanja hivi vya Tanzanite kwa Raha ambako upo katika wilaya Babati mkoani Manyara, na kama TFF walivyotangaza. Sasa hapa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga anazungumza mipango iliyopo juu ya kuwapokea au kuipokea fainali hiyo kwa mwaka huu, na hii ni kwa mara ya kwanza fainali hizo kufanyika katika viwanja hivi katika wilaya hii ya Babati katika mkoa huu wa Manyara. Na hii ni Wasafi Media, nami ni Elias Ernest kutoka hapa mkoani Manyara.
Sisi kama Manyara tuko tayari kwa ajili ya hizo mechi pamoja na shughuli zote ambazo zitakuwa zinaanza leo kuelekea mpaka kwenye mechi. Lakini kingine, kwa kutumia kalamu zenu na kamera zenu, wananchi wa mkoa wa Manyara, hii ni fursa nyingine inakuja. Ni fursa kubwa kama ambavyo tumekuwa tukifanya vizuri katika maeneo mengine na katika events zingine kubwa za kitaifa ambazo zimefanyika hapa kwetu, ambazo zimeacha uchumi mkubwa katika mkoa. Tuendelee pia kujipanga vizuri katika hili hapa. Wafanyabiashara wa nyumba za kulala wageni, wafanyabiashara wa nyumba za vyakula na huduma zingine za kijamii, tujipange vizuri katika kutoa huduma. Huduma iwe bora, lakini iwe huduma rafiki. Tumeendelea kufanya hivyo, kila tukiambiana tunafanya namna hiyo pia. Tunategemea wageni wafike, tuwakarimu, ili na sisi pia tuweze kupata neema hii kubwa. Tutakapofanya vizuri katika kipindi hiki ambacho kinakuja, tutegemee sasa uwanja wetu utakuwa ni sehemu ya viwanja maarufu ambavyo vitakuwa vinatumika katika mechi mbalimbali katika nchi hii. Kwa hiyo hii ya kwanza lazima tuitumie vizuri. Kwa hiyo na sisi kama mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaitumia vizuri nafasi hii ya kwanza. Kwanza kuendelea kufanya maandalizi madogo madogo ambayo yanatakiwa kufanyika, ambayo ni ya muhimu. Wote tunafahamu kwamba uwanja huu haukupata kuchezewa mechi kubwa, lakini ilikuwa ni ndoto yetu tangu mara ya kwanza. Nakumbuka tukifanya hapa press ya kwanza na nyinyi pamoja, niliwaambia ndoto za Manyara. Niliwaambia pia ndoto za kwangu mimi ni kuona hichi kiwanja kinatumika katika mechi kubwa. Na hata tulizungumza kwamba kuna kuja AFCON, tunatamani pia hata uwanja huu, hata kama hautacheza mechi basi uwe ni uwanja wa mazoezi kwa ajili ya timu kadhaa ambazo zitakwenda kushiriki kwenye mashindano hayo. Hasa zile ndoto zinatimia. Na sisi kama mkoa lazima tujipange kimkakati kuhakikisha kwamba baada ya michuano hii ya FA, huu uwanja sasa unakuwa ni maalum kwa ajili ya michezo mikubwa mikubwa katika nchi yetu. Tunaendelea na maboresho madogo madogo kama ambavyo tumezungumza na wenzetu TFF kuboresha maeneo kadhaa, lakini usafi wa hapa mnauona ni wa kawaida kiasi kwa sababu uwanja huu umeendelea kutumika kufanya shughuli mbalimbali tangu baada ya mbio za Mwenge. Kwa hiyo kile ambacho serikali ilikuwa inakusudia kukifanya katika sekta ya michezo katika mkoa wetu kimetimia. Kwa kazi yetu sisi sasa kama watendaji ni utekelezaji. Sekta ya michezo imeendelea kukua, tunafahamu juhudi kubwa za serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ukuzaji wa sekta zote unaonekana sasa kwa macho. Tumeona sekta mbalimbali zikikua na zikichochea uchumi katika nchi hii. Lakini sasa pia sekta ya michezo imekuwa kwa kiwango kubwa sana. Tunafahamu hamsha hamsha na chachu kubwa iliyopatikana baada ya Kapu la Mama kutangazwa. Michezo imekuwa na moto kweli kweli. Sasa uchumi unaopatikana katika michezo ni mkubwa. Sisi kama Manyara safari tunakwenda kunufaika na uchumi huu. Wageni watakuja hapa, tutafanya biashara, tutauza, lakini watu watakaa hapa, tutatoa huduma na tutapata pesa. Lakini pia tutazidi kutangaza mkoa wetu na kutangaza vivutio ambavyo vipo hapa, lakini pia fursa mbalimbali za uwekezaji. Sasa ombi langu kwenu nyinyi waandishi wa habari ni kusaidia kuwajuza Watanzania kila hatua ambayo inaendelea, na uwanja uko tayari kwa ajili ya kupokea wageni. Maeneo machache kama nilivyosema tunaendelea kuyafanyia maboresho, ikiwa ni pamoja na kuongeza sehemu za watazamaji kuweza kukaa. Malengo makubwa ya mkoa sio tu halmashauri iwe na timu, mkoa tunataka tuwe tuna timu. Na mnaona kwamba tumeshaanza hapa kufanya mashindano kidogo. Mashindano ya ngazi za mikoa yalifanyika hapa hapa kwenye uwanja huu huu, mnafahamu mwenyeji alikuwa ni Manyara, Babati, halmashauri ya mji waliendesha hiyo kazi hapa. Tunahakikisha kwamba sasa uwanja huu na mkoa huu unakuwa na timu kubwa imara ambayo itacheza ligi kubwa za nchi hii na ikibidi michezo ya ligi zingine ambayo inafanyika nje ya mkoa. Ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini sio tu timu ya soka, michezo yote itafanyika hapa. Kwa hiyo tunategemea tutoe tena Manyara irudi tena kwenye historia ya michezo.